Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Tungependa ama tunataka kuona jambo hili linakuwa ni jambo endelevu na inakuwa ni jambo ambalo linafanyika nchi nzima. Kwa hiyo wanasimba kwenye matawi yetu tunawajibika kwenda kuchangia damu kwenye hospitali iliyo karibu nasi. Wanasimba wa kimkoa tunawajibika kujikusanya kwa umoja wetu wa mkoa na kwenda kuchangia damu kwenye hospitali ya mkoa. Tunachokifanya kina baraka kubwa ya kuchangia damu kwa Simba Sports. Lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa sijui vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia, je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki 2 baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za mpango wa taifa wa damu salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa, lakini sijala tangu asubuhi. Yeah, na ninatoa damu hapa najisikia niko vizuri tu. Lakini kama haitoshi, nimepewa biskuti na juisi, nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari
Tayari.
Chupa nyingine
Moja tu inatosha. Hii moja inaweza kusaidia watu watatu.
Siwezi kuchangia mbili.
Itasaidia
Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari, inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya ya Simba Sports. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini kwa damu niliyokuwa nayo ambayo imetokana na uzalisho wa chembe hai ya jezi yetu hii, nilikuwa naweza kutoa hata chupa 6.
Basi hapo msemaji, uvumilie vumilie miezi mingine mitatu tupite.
Ya kwanza mimi kila mwaka lazima nitoe kwenye Simba Day, lakini pale inapohitajika tunapokuwa na tukio na natoa. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja lazima kwa ajili ya Simba Day, lakini huwa inaweza ikajitokeza mara nyingine nikatoa tena. Na hii ningependa iwe ni tabia ya kila Mtanzania. Unajua, ukiangalia kiuhalisia wagonjwa na wazima, wazima ni wengi zaidi kuliko wagonjwa. Kwa maana yake sisi wazima tukijitolea damu kila mmoja, tunaweza kabisa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wako hospitalini.
Msemaji, leo tunazungumzia ni Septemba 2 na Simba imekuwa inafanya hivi mara kadhaa sana kurejesha kwa jamii, pengine hadi kufikia Septemba 10 huenda tukashuhudia matokeo makubwa sana kwa Simba.
Umesema?
Leo ni Septemba 2, kuelekea Septemba 8 imesalia siku chache sana, na Simba mara kadhaa mnarudisha kwa jamii, huenda tukashuhudia matokeo makubwa sana hadi kufika Septemba 10.
Ya kuchangia damu hii ni kawaida yetu kwenye wiki ya Simba, lakini tunakwenda vile vile kuwaona watoto yatima, tunakwenda kuwaona wajane na wazee, tunakwenda kuona watu wasiojiweza, wote hao tunawafikia, tunagusa maisha yao. Uzuri tuko na Mo Dewji Foundation ambaye amekuwa akidili.
Na watu wenye uhitaji wa makundi mbalimbali. Na kwenye wiki ya Simba hii tunashirikiana kikamilifu na Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuwafikia watu wenye mahitaji mbalimbali, kutatua changamoto zao za muda mrefu na changamoto za muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na anapata sababu na furaha ya kuishi kuwa Tanzania. Mama we, waandishi nimejua tu mwalimu. Msichanganye damu yangu na juisi. Msichanganye damu yangu na juisi tafadhali. Ehe.
Tatoa nyingine msemaji.
Tatoa. Hiyo chupa moja hiyo mtaalam inasaidia watu wangapi?
Chupa moja ina uwezo wa kusaidia watu watatu kwa sababu inaenda kutengenezwa mazao ya aina tatu. Inaenda kutengeneza
Pata elimu, pata elimu, pata elimu.
Chembe sahani pamoja na plasma mgando, ambazo hizo zinaweza kusaidia watu watatu kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, chembe sahani inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao ni wa kansa, lakini plasma inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao wametokwa na damu nyingi sana, kwa hiyo wanaongezewa hiyo plasma. Chembe hai nyekundu inaweza
AHMED ALLY huyo kuja kuchangia damu. Kuja kuchangia damu. Kuitikia wito.
Dar es Salaam leo kufanyika hapa Karume pamoja na Mbagala. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba na wanachama wengine hapa Mbagala
Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club AHMED ALLY kwa hapa amewasili maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam kuja kuchangia damu. Zoezi la wanasimba hii leo ni kuhakikisha wanasimba wote wanakuja kuchangia damu. AHMED ALLY huyo akiwa anakuja kuchangia damu.
MZIZE Clement. MZIZE! Attention please.